Nimekutana na vilio vya wasanii wengi sana kuhusiana na kifo cha mtu ambaye jina lake na hakika sio geni kwenye masikio yako. Hapa bwana namzungumzia Musa Babaz wa Babaz wa Mama Jamila. Yes, Musa Babaz alifariki jana nchini Kenya. Huyu ni mdau wa muziki, kiwanda cha burudani, na ni mtu ambaye aligusa kiwanda cha muziki East Africa, lakini pia ni manager kwenye mambo ya entertainment haya. Musa Babaz alifanya kazi na wasanii mbalimbali kwenye kiwanda cha muziki na alifariki dunia jana Mombasa, Kenya. Siku zote tukumbuke kuna Mungu na tukumbuke kuna mwisho. Namna ambavyo Musa Babaz amewaliza wasanii wengi na watu mbalimbali ndani na nje ya nchi, nadhani umepata kufahamu ni jinsi gani Musa Babaz alikuwa ni mtu wa watu sana. Je, na wewe utakuwa mtu wa watu au watu tutakukumbuka kwa lipi? Naam, nilikutana na machozi ya kwanza kabisa kutoka kwa Roma, na kama tunavyofahamu Roma hayuko nchini Tanzania sasa hivi, lakini Roma amesema kwamba kikundi cha Rostam kuwepo kwa Musa Babaz. Kikundi cha Rostam ni sababu ya kuwepo kwa Musa Babaz, lakini pia anasema Musa Babaz ndio founder wa Rostam na mlezi. Naam, nafikiri hapo umemuelewa vizuri. Amesema kwamba Musa Babaz ndio founder wa Rostam na mlezi, na maisha ambayo wameishi au Roma na Stamina wamekuwa wakimtegemea sana huyu jamaa. Pia nimekutana na post ya Sudi Brown anasema rest in power Musa Babaz, mshu wake Papito, mdau mzito wa Bongo Flava, mapenzi yake kwenye industry ya muziki wa East Africa yamekuwa wazi. Alisupport game kwa miaka mingi, kiuchumi, kimawazo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pia nimekutana na post ya JayMelody amesema Boss Babaz da, yani anaonekana ameguswa sana na hizi taarifa. Steve Nyerere pia aliposti akaandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Musa Babaz umeenda. Sina cha kusema zaidi ya kusema asante, asante kwa kila jambo, wema wako, upendo kwa watu, lakini kikubwa uliweza kusimama kuhakikisha wasanii wanapata kipato kikubwa. Naam. Ulitoa fursa kila kona. Asante kaka, pumzika, tutaonana baadaye. Haitoshi, kuna hii ya Billnass ameposti, na kama unavyojua Billnass yeye amefungua Nengatronics, hana muda mrefu kwenye upande wa business. Sasa Billnass yeye anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kitu pekee ambacho wanadamu wote tumeahidiwa ni kifo. Tuishi kwa upendo, tuishi kwa kuwaza maisha baada ya dunia. Shukran Babaz kwa kumbukumbu nzuri ya upendo mzee wangu. Kazi yake Mola haina makosa. Pole ndugu yangu, jamaa, rafiki, Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Kuna Mwijaku naye amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti swaiba. Riyama Ali pia alimposti Musa Babaz na akaandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kakaangu katika imani Musa Babaz, Allah akujalie kauli thabit, akujalie kitabu chako ukipokee kwa mkono wa kulilia. Amin rabbil alamin. Akusamee ulipokosea, akuondolee mchanga wa macho, akupunguzie adhabu za kabri, na kaburi lako liwe moja kati ya viwanja peponi. Amin rabbil alamin. Mbele yako nyuma yetu. Ndugu zangu, tuishi kwa amani na upendo. Kila nafsi itaonja umauti, hakuna kubaguana. Huyo alikuwa ni Riyama Ali. Nimekutana pia na posti ya Chege amesema RIP King Babaz. Stamina naye amesema nikisema niandike nitaandika vitu vingi sana, ila niseme tu nimeumizwa mimi pamoja na familia yetu nzima ya Rostam. Huku watu boss kwetu, ulikuwa baba kwenye shida na kwenye raha. Pumzika kwa amani baba yetu Musa Babaz wa Babaz. Ile simu juzi tunamtania Roma ndio ilikuwa unaniaga kumbe. Da, nimeumia kwa kweli. Kwa heri Godfather wa Rostam. Kiukweli kuna namna ukipitia hizi jumbe za mastaa mbalimbali utagundua ni jinsi gani ama ni namna gani huyu jamaa amefanya makubwa sana kwenye tasnia. Wasanii wengi sana wanaofahamu mchango wake. Na sijaona comment yoyote ya msanii anasema kwamba umekuwa ukitunyonya, umekuwa ukitudhulumu ama hatujapata chochote kutoka kwako. No, ni mtu ambaye ameishi na watu vizuri sana. Pia Pia kuna posti ya Aslay. Aslay ameposti picha akiwa yeye, Tundaman, Chege pamoja na Musa Babaz na akaandika Babaz, shukran kwa mema yote, lala salama kiongozi. Akatanguliza na emoji za machozi kule mwisho. Mtayarishaji wa muziki nchini Kenya, hapa namzungumzia producer Shirko, naye pia kupitia mtandao wake wa Instagram alimposti Musa Babaz wa Babaz na akaandika ujumbe mrefu wenye uzito ndani yake. Producer Shirko aliandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah akusamehe madhambi yako na akujalie kaburi lako liwe miongoni mwa mabustani ya peponi. Kaka yangu, nitazidi kukufanyia dua, maana umekuwa mwanafamilia wa kutamani hatua zetu ziandamane pamoja, kufanikisha mengi kupitia yale aliyotubariki nayo Mungu. Tulipanga mengi tangia Ramadhani mwaka jana, tumefuturu pamoja na kukutana hadi Tanzania kipindi cha kuugua kwako. Leo Allah amekupokea rasmi kama alivyoahidi. Naam, ameendelea na kusema kwamba Allah amekupokea rasmi kama alivyoahidi kuwa kila kiumbe chake ni lazima kwake kitarejea. Siwezi kuongea mengi sana, nibakishe tu nguvu hii kwa kukuombea sana dua, maana ndio zitakuwa msaada kwako wewe huko uliko. Rabbi akuzawadie pepo njema kwa juhudi zako na busara zako na imani yako, kwa kusimama na kila mtu wa chini na wa juu. Na huyo ni producer Shirko amemalizia na kusema uwepo wako utabaki na pengo la kuzibwa kiongozi. My brother Musa Babaz wa Babaz, rest in Jana. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comments kutoka kwa wasanii mbalimbali, producers, managers kama ulivyosikia. Na kama nilivyokuambia kwanza, inaonekana ama inaonyesha ni jinsi gani Musa Babaz wa Babaz alikuwa ni mtu wa watu. Tumuombee tu Allah amlaze mahali pema peponi. Amin, amin. Usisahau kusubscribe. Asante sana.